Na mpenzi mtazamaji wa Injili TV, uko nasi katika kanisa la NjiaYaUzima siku ya leo, ambapo tunaenda kuingia katika tamasha la kusifu na kumwabudu Mungu. Na hapa tuko na mchungaji mwenyeji, naomba ajitambulishe ili tupate kumfahamu.
Naitwa Jonas Lobulu Lukumai, mchungaji wa kanisa hili la NjiaYaUzima Serengeti. Kwa hiyo na leo tunakuwa na uimbaji wa kumsifu na kumwabudu Mungu katika siku ya leo kuanzia saa 9 hii mpaka jioni.
Asante mpenzi mtazamaji, umepata kumfahamu mchungaji mwenyeji wa kanisa la NjiaYaUzima. Na wakati huu mchungaji, ni kwamba leo mmeandaa tamasha la kusifu na kuabudu. Je, mmeona umuhimu gani katika kusifu na kuabudu mkaona kuandaa tamasha ni vyema?
Tunaamini katika ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu ni moja kati ya ibada muhimu, kwa kuwa maandiko yanatuonyesha ya kwamba huduma zingine zote zinaweza zikaishia hapa duniani, isipokuwa huduma ya kumsifu Mungu ni huduma itakayoendelea katika umilele. Kwa hiyo tunaamini kwamba kumsifu na kumwabudu Mungu ni ibada muhimu, kwa kuwa katika kumwabudu Mungu na kumsifu, maandiko yanatuambia Mungu anashuka mahali sifa za watakatifu zinavyomsifu yeye. Kwa tunaamini Mungu kama anashuka, basi atatuhudumia na kututendea matendo mema.
Katika maandiko tunasoma kwamba katika Yohana 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Je, kusifu na kuabudu ni sehemu ya ibada?
Kusifu na kuabudu ni sehemu kubwa ya ibada. Ibada yoyote hukamilika kwa mambo makubwa matatu. Moja ni ibada, ni kusifu, pili maombi na sadaka na neno. Kwa hiyo ibada ya kusifu ni ibada muhimu sana, kwa kuwa ndio sehemu pekee ya kutukuza utukufu wa Mungu ule ambao tunamwabudu na tunamfanyia ibada. Kwa hiyo msifu na kuabudu ni sehemu kubwa ya ibada.
Asante, ni sehemu kubwa ya ibada. Lakini je, mtu asipoabudu katika roho na kweli, kuna madhara gani katika kusifu bila kusifu kwa roho na kweli? Ni madhara gani tunaona?
Bila kusifu katika roho na kweli, maana yake Biblia inasema Mungu watafuta watu watakao muabudu yeye katika roho na kweli. Kwa maana kwamba unapokuwa hujafanya ibada ya roho na kweli, ibada yako inakuwa ni bure, kwa sababu bila roho na kweli ibada inakuwa haijakamilika. Ibada ya kweli inakuwa ni katika roho na kweli. Kwa hiyo katika kusifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli ndio hasa ibada ambayo inampendeza Mungu na ndio ibada ambayo Mungu anaitafuta waabuduo ili wamwabudu, si nyingine, ni ya roho na kweli
Hivyo unamaanisha kwamba wale wasiomwabudu katika roho na kweli hawatamuona?
kabisa. Bila kuwa katika roho na kweli, ibada yako haitakuwa inampendeza Mungu wala haitakuwa usoni pa Bwana. Biblia inasema watu hawa waniabudu bure, mioyo yao ikiwa mbali nami. Kwa maana kwamba ibada ambayo inampendeza Mungu ni ile ambayo mtu anamwabudu Mungu, roho yake inamuadhimisha Mungu na ni ya kweli kutoka vilindi vya moyo wake. Nje na hapo, ibada ile kwako ni bure, haimgusi Mungu wala haiendi mbele za Bwana.
Asante. Lakini katika Yohana hiyo hiyo 4 mstari wa 23 maandiko yanatuambia kwamba saa yaja. Yanatuambia kwamba lakini saa inakuja. Ni saa gani hiyo inakuja? Ni saa gani katika maandiko kwamba ni saa inakuja? Ni saa gani?
Anasema katika Yohana uliosoma, nasema saa ipo, saa yaja na sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo saa halisi ni hiyo ambayo mtu saa hiyo ana uhai, ana pumzi, ana nguvu, na ndiyo saa ya kwake ya kupaswa kumsifu na kumwabudu Mungu. Hiyo ndiyo saa. Kwa hiyo hamna saa nyingine tunayoingoja zaidi ya hiyo. Hiyo ndio saa ambayo mtu una pumzi. Biblia inasema wote wenye pumzi wamsifu Bwana. Maana yake saa una pumzi, unaweza kuongea, unaweza kutoa sauti, Ndio saa yako ya kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndiyo. Na tunasema kwamba mwanzo tulisema kwamba watamwabudu kwa roho, watamwabudu wale wanaoabudu, wale walio tuliosema kwamba watamwabudu halisi. Je, wanaoabudu halisi ni watu wa namna gani?
Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake vilindi vya mioyo yao vikimaanisha na vikidhamiria na vikimaanisha kile wanachomsifu nao Mungu, na mahusiano yao na Mungu yako vizuri. Wanamwabudu huku wa mahusiano ya kwao na Mungu yamekaa vizuri. Hiyo ndiyo kumwabudu kwa uhalisi, yani waabudu halisi. Maana yake yeye si anatoa tu maneno kinywani na moyo wake uko mbali na yale maneno anayoyatoa. Kila neno analolitoa linamaanishwa katika moyo wake, analiishi, analitenda, analifuata, yani limekaa ndani yake, sio anaongea kinywani huku moyoni yuko mbali na kile anachosema. Sababu kuna watu wengine wanamsifu Mungu, wanazungumza maneno mazuri kwa vinywa, lakini tabia zao, maisha yao yako mbali na huyo Mungu. Ndio ile Biblia inasema watu hao wanaabudu bure, mioyo yao ikiwa mbali na, maana yake hawayamaanishi yale wanayomsema nayo Mungu au wanamtukuza nayo Mungu
Kwa hiyo katika kusifu na kumwabudu Mungu, ina maana kwamba ni lazima mtu kwanza atengeneze mahusiano yake na Mungu.
kabisa. Ili umsifu Mungu kwa roho na kweli, uwe muabudu halisi, ni vizuri kabla ya kwenda kwenye ibada uwe umejitengeneza, umejitakasa. Unapokwenda kwenye ibada uwe umekaa kwenye moyo ulio safi. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuinua mikono yako kumwabudu Mungu, moyo wako, nafsi yako imnyenyekee, ijidhili, imaanishe kwamba kweli unamtaka Mungu. Na ndio sababu kabla mara nyingi hatujaanza ibada yoyote, mtu hupaswa kujitakasa, kujihoji ili apatane. Na ndio sababu Biblia inasema hata ukileta sadaka yako ukakumbuka una neno juu ya mwenzako, iache kwanza sadaka yako madhabahuni, nenda kwanza katengeneze. Hii yote ni katika kuufanya moyo uwe vizuri na mahusiano na Mungu, kwa sababu moyo ukiwa vizuri na Mungu ndio ibada inakuwa halisi.
Asante sana mchungaji. Na mpenzi mtazamaji, umepata kujua halisi jinsi ya kumwabudu Mungu, jinsi ya kumsifu huyu Mungu. Lakini turudi tena kwa mchungaji, tuelewe kwamba je, kuna umuhimu gani basi, ili tujue kuna umuhimu gani tunapomsifu huyu Mungu, tuna umuhimu gani wakati wa kuabudu.
Wakati wote wa kuabudu na wakati wa kumsifu Mungu, kunafanya kwa roho na kweli. Tuliona Mungu akamwambia Yehoshafat kwamba awaweke waimbaji watangulie mbele ya vita. Na Yehoshafat alivyowatanguliza waimbaji mbele ya sifa, maandiko yanasema walipoanza kumsifu na kumtukuza Mungu, Mungu akapigana juu ya maadui zao. Watu wanapomwabudu Mungu katika roho na katika kweli, na ibada ile inamgusa Mungu, tayari tunaona anga linafunguka, mbingu zinafunguka, utukufu wa Mungu unashuka mahali pale, wingu la Mungu linashuka kuwahudumia watu waliopo katika ibada hiyo. Kwa hiyo kusifu katika roho na kweli ni muhimu sana kwa ibada na kwa maisha ya Ukristo, kwa sababu inamfanya Mungu ashuke mahali pale na wahudumie watu wake na aendelee kutenda yale mambo ambayo ni maisha ya watu yanayahitaji kwa Mungu. Kwa hiyo ibada ya kusifu ni muhimu sana kwa watu kuabudu katika roho na kweli.
Na mpenzi mtazamaji, ni kweli kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa. Hivyo tumeona ni muhimu kumsifu huyu Mungu kwa sababu yeye anashuka. Ukimwabudu, ukimsifu, anashuka katika kuabudu kwako. Tukushukuru sana mchungaji, ubarikiwe sana.
Na nyie mbarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Hongereni kwa kazi yenu njema. Mungu aendelee kuinua kazi hii, aendelee kuibariki, Mungu aendelee kuipanua, Mungu aendelee kuifungulia milango, aendelee kuifanya kwa ubora na kwa ufanisi zaidi.
Amina sana mchungaji. Ndugu mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, kushare na pia kucomment katika channel hii ya Injili TV. Nikushukuru sana kwa nafasi hii uliochukua kutazama Injili TV. Asante sana, ubarikiwe.